Habari za muda?
Si mbaya. Sijui na wewe tu na huko ulikotoka.
Ndugu yangu, mimi namshukuru Mungu, hali ni inaelekea kuwa mzuri kama kawaida.
Ndio. Nafurahi kusikia hivyo.
Ujio wangu hapa ni kuhusu Rita.
Haya, nini Rita?
Rita, kwani wewe huyu mtoto unaishi naye vipi? Kwa sababu alikuja kwangu na akaja kunipa masikitiko makubwa sana, akidai kwamba wewe kuna vitu unamfanyia ambavyo si vya kama baba ama kama baba mzazi. Yeye anahisikana kwamba anaishi na baba wa kambo venye unambeba, anasema yeye. Ndio maana nikaja hapa kwako kaka, nije nielewe kunaendelea nini.
Kwanza wacha nikuulize tu swali moja. Alikuja kwako, si ndio?
Ndio.
Akitoka kwangu mimi, si ndio?
Naam.
Ni kumaanisha anaishi kwangu, si ndivyo?
Ndio.
Sasa wewe unaniuliza hujui naishi vipi hapa ndani kwangu mimi na Rita ambaye ni binti yangu mimi, si ndivyo?
Ndio.
Sasa kama angekuwa anaishi na Rita hapa ndani ya hii nyumba vibaya, angekaa muda wote huo hapa ndani ya hii nyumba?
Naona hapo hatuelewani, kwa sababu huyu mtoto unaona venye unambeba si venye inapasa wewe uishi naye, na huyu ana mtoto na yule mama mwenye uko naye si mamake, na ujue mama wa kambo si urahisi kuishi na mtoto wa mwenziwe vyema, na ni lazima sisi wanaume tujue hilo. Tafadhali ndugu yangu, hilo swala liangalie kwa umakini sana, tena kwa ukaribu.
Kwanza wacha nikujibu. Sio kina mama wote wa kambo wana roho mbaya. Hilo kwanza nataka ulitambue, uliweke kwa kichwa chako. Na jinsi unavyobeba yule mwanamke ndiyo jinsi atakavyoishi na watu wako ndani ya nyumba. Rita kwanza amefanya makosa makubwa sana kuinua miguu yake hapa kuja kwako. Umenielewa? Kwa sababu kama kuna ubaya wowote hapa ndani ya hii nyumba, Rita sifikiri kama mimi namchukulia vibaya. Halafu mtoto anapokosa, sharti mzazi ufanye nini?
Mrekebishe,
Umrekebishe. Wakati mimi ninapomrekebisha yule mtoto, huwa anafanya vibaya?
huwa wafanya vizuri.
Nafanya vibaya. Tulia, nipatie nafasi. Kwa hivyo huwa sifanyi vibaya, si ndivyo?
Ndio,
Kwa nini yeye aone kama mimi namtesa ama namdhulumu mpaka afunge safari aje nyumbani kwako huko kukuelezea mambo ya ndani ya nyumba yangu?
kwa sababu sisi wazazi tuna kitu ambacho sisi huwa tuna kitu tunakifanya ambacho sisi hatukielewi vyema. Kwanza mtoto unapomrekebisha, basi kuna jinsi ya vile vyenye mtoto unaweza mrekebisha na arekebike, na kuna vile mtoto unaweza unamrekebisha ukawa ndio unamharibu kabisa. Kwa nini nikwambie hivyo? Leo hii mtoto basi kila siku wewe una fimbo na mtoto eti unasema unamrekebisha. Ndugu yangu mrongo. Unasikia? Mtoto anataka maneno umurekebishe kwa maneno mazuri na ya upole na ya unyenyekevu. Mtoto ataenda kulingana na venye unataka. Lakini mtoto uende na kumkaripia na kumtolea jicho kwamba wewe ni simba, atakuogopa. Na ndio maana aliogopa kukueleza yale yanayomsibu akaja kwangu mimi.
Sikiza nikwambie hivi Isaya, hapa ni kwangu mimi, umenielewa?
Ndio, ndio.
Rita ni mtoto wangu mimi na hayuko peke yake.
Ni kweli.
Sasa kama yuaishi ndani ya nyumba yangu, atafata vile mimi ninavyosema. Umesema? Sio vile anavyotaka yeye.
Basi wacha nikwambie jambo moja. Ndugu yangu, yule mtoto mbebe utakavyombeba, lakini usipojirekebisha wewe na usipochunguza ni kwa nini huyu mwanangu ametoka hapa ndani ya nyumba mpaka amefika kwa Isaya.
Sikiza nikwambie kitu kimoja shemeji. Mambo ya nyumbani kwangu achana nayo kabisa. Achana nayo kabisa. Wewe fata mambo ya kwako. Hata siku moja hujawahi kuona nimeinua mguu wangu nikaja kwako mimi kwa mashtaka yoyote yale ama kesi yoyote. Halafu we huoni aibu kabisa we mtu mzima usubuhi hii unakuja kwa manyumba ya watu? Wewe sikuona aibu wewe? Sasa mimi sitaki maneno mengi na wewe. We inuka utoke uende zako. Usiongee chochote hapa kwangu. Nenda zako.
Sasa nisikize Bwana Job.
Wewe nenda zako. Nenda zako nimekwambia, sitaki maneno mengi.
Kwenda mimi nitaenda na naenda zangu kwa sababu hapa si kwangu, hapa ni kwako kweli. Lakini nakuacha na moja tu, na ulitilie maanani na ulizingatie sana Bwana Job. Kama huyu mtoto hutampa na maneno nasaha na utamchukulia tu vile yeye anateseka, we unaona anafurahi, ndugu yangu, huyu mtoto utakuja mpoteza na utakuja nitafuta, na mimi nitakuja nikuulize huyo mtoto ameenda wapi. Sawa, kwa heri sana.
Na kabla sijashindwa nitamleta kwako wewe. Wewe mjomba si ni mama? Wewe si ni mamake? Nitamleta kwako huko. Nashindwa na watu wengine. Usubuhi tu manyumbani kwa watu. Sijui alikuwa amefuata chai ama ni nini hapa. Amenitibua. Sijui kwa nini sikumpiga huyu. Pumbavu sana bwana. Mtu ameng'ara usubuhi usubuhi manyumbani kwa watu. Make Maua, umeniita hapa.
Nimekuita kwa sababu juzi ulipokuwa hauko mwanao alimfanyia vituko sana vya ajabu ambavyo sijaviona hata siku moja.
Yupi sasa? Maua, Rita.
Rita
Vituko gani tena amekufanyia?
baada ya kuwa namkanya pale nje alinisukuma. Mimi karibu niangukie jiwe nipasuke kichwa.
Huyu huyu Rita huyu.
Huyo huyo Rita.
Huyu Rita mmoja.
Una Rita wangapi wewe hapa?
Mimi nakataa.
Eh?
Yote tisa, lakini Rita hawezi.
Mbona yuwaweza siku hizi?
Hawezi kabisa Rita. Nakataa mimi make Maua. Rita hawezi.
Yuwaweza basi.
Nani alikuweko hapo mwingine?
Maua.
Una hakika Maua alikuweko?
Mwite Maua atakwambia na macho yake.
Akaona kwa macho yake. Maua! Maua! Hebu njoo hapa. Mimi. Hayo maneno anaongea mamako huyu. Ni ya kweli?
Maneno gani hayo?
Wewe ulikuweko wewe Rita akimsukuma mamako pale?
Oh, ile siku alimsukuma hata akaanguka pale.
Na mbona ulikuwa hujui hayo maneno, unauliza maneno gani?
Alikuwa sijakuelewa sasa, mimi alimsukuma vibaya wewe mpaka hata kidogo angekufa, ingekuwa ni maneno mengine hivi. Alimsukuma vibaya tena si mara ya kwanza basi.
Huyu Rita mmoja huyu.
Huyo huyo Rita.
Huyo mmoja mimi hata simpendi kwanza.
Sawa. Wacha niende mkutanoni huko. Nikirudi nitayaangalia. Hapana.
Basi hujui amenisinya huyo Rita wako.
Pia mimi.
Msichana amenisinya.
Basi wewe hata hajakusinya, mimi amenisinya sana, mimi hata nataka aondoke hapa.
Sijui ataondokaje msichana huyo.
Ayo sina hata huwa sishibi basi mimi yeye ala chakula kingi na kale katoto kake.
Alafu yule kama mchwa akila.
Mimi hata sitaki. Mimi simtaki.
Mimi amenisinya. Alafu wewe usiwe mjinga.
Mimi siwezi kwa mjini.
Kwa sababu ule babako ni mwerevu, wajua atachunguza.
Basi hapa mtoto wa nyoka ni nyoka, hapa kwangu ndio mimi ni mwerevu sana.
Ufanye sija akajua kama sisi tutafanya kumwekelea haya maneno.
Hatajua.
Asijui kabisa na ile jitoto lake limenisinya hata sijui litaondoka vipi hapa.
Ah, basi wataja kusinya. Mimi amenisinya hata mimi simpendi.
Baba baba baba, si uende zako.
Afu yapenda kunibulibuli basi.
Si ni vile alivyo. Mwangalie weusi wake umuona, lakini kama yule mamake vile alivyokuwa.
Ndio nakwambia na sura mbaya mbaya.
Amenisinya, amenisinya huyu.
Mimi amenisinya basi tena naomba hata huyo ba afanye haraka haraka aondoke. Mimi amenisinya kama ni amenisinya, wasimpendi. Na lile jitoto lake la kulia ovyo ovyo.
Mwenyewe ndo kipenzi chake.
Oh.